Al-Imam Al-Qahtani ana maneno haya na mimi napenda kuyakariri. Anasema ad-dinu ra'sul mali fastamsik bihi fadaya'uhu min a'zami al-khusrani. Dini ni rasilimali. Ad-dinu ra'sul mali, Dini ndiyo rasilimali yako wewe Muislamu. Shikamana nayo, itunze, kwa sababu kuipoteza na kuiacha ipotee ni katika hasara iliyokubwa mno, min a'zami al-khusran. Sasa mali ni kitu kidogo sana. Almalu walbanuna zinatul hayati dunya, mali watoto ni mapambo tu katika maisha ya kilimwengu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wama alhayatu dunya illa mata'u ghurur, qul mata'u dunya qalil. Starehe na vitu vya dunia ni vitu vichache sana. Leo wewe rasilimali yako hukubali, kama ni mali yako hukubali ipotee bure, na pengine utapigana na uko tayari kufa kutetea mali yako, bali mali yako ikiharibiwa hata na mtoto wako wa kumzaa, pengine ukakata naye mawasiliano na ukakata naye udugu kwa sababu ya mali, ukakasimiana na ndugu yako au baba yako au mama yako kwa sababu ya mali, kitu kidogo tu. Lakini dini yako wewe waiacha kwa mtu yoyote. Mali yako waweza kuitunza kwenye kibubu, ukaifukia chini kwenye chungu, kwenye ardhi, au ukaipeleka kwenye akaunti huko za benki. Hata mke wako au mtoto wako hajui kwamba una kiasi gani, wala hajui namba zako za siri za benki ni zipi. Wafa wewe, mali yapotea bure kwa sababu ya ule usiri ulionao, hutaki uibiwe. Watu wangapi wamekufa na akaunti zao za benki huko, hakuna anayejua, na ni pesa nyingi, mpaka warithi wao wamezikosa kwa sababu ya kutaka kuzitunza zile mali. Wa innahu lihubbi alkhairi la shadid, hakika mwanadamu kwa kupenda mali ni bakhili mno, ana hirsi mno. Sasa mbona hii dini yako wewe huitunzi, wamwachia mtu yoyote? Mali, pesa wazitunza, dini yako wamwachia mtu yoyote katika mikono ya shekhe au maalim au ustadhi fulani. Ukiyumbishwa kidogo waanza kumlaumu ustadhi. Sasa katika Uislamu hakuna kitu namna hiyo. Hatusemi kwamba watu wote wawe mashekhe, lakini watu wote wana uwajibu wa kujua yale yaliyo fardhi aini kwao, kama kumjua Mola wao na kujua namna ya kumwabudu Mola wao. Wajue misingi ya dini, waijue asli ya risala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Qur'ani imekuja kutusimamishia hujja katika hili.